Mkisikia mafundisho msifanye mchezo. Brother, Mungu akubariki sana. Na mchungaji, Mungu awabariki. Mumesimama na hii, watu wamejifunza, watu wanafunguka. Ukiona injili imeletwa, injili nyingine, watu wanapotea, ni kwa kukosa maarifa, hawakufundishwa. Unaenda kwa kanisa, hii kanisa ina maprogram, program ni nyingi, hakuna time ya mafundisho. Kuna maprogram kwanza ya pesa iko hapo, ya wakina mama iko hapo, ni maprogram mengi. Yaani umechanganyikiwa hata hujui umefuata nini pale. Sehemu nzuri ni hata Yesu mwenyewe hakuwa na maprogram. In fact alipokutana na watu tu alikuwa ni kuanza hapo hapo kuwafundisha ili awafanye wawe wanafunzi. Mambo ya kiroho hayaji tu automatically. Hatutakaa tu kiroho aingie tu hivi hivi. Mpaka ujifunze. Unajifunza anapatikanaje? Mwalimu ametufundisha hapa kuna principles za Mungu. Sasa ukifata hizo utapata kile Mungu anapeana. Bwana asifiwe. Usipojifundisha utaishia tu na yule, kuna roho wa kupakwa, unapakwa tu. Nilikuwa sijajuaga hiyo, brother alitufundisha. Ni kama kiwi tu inaguswa kidogo, basi ukitoka hapo imepotea. Tunasema roho ni Mungu akae ndani yetu, tuishi naye, tutembee naye, asibaki. Mali unaenda, unaenda naye. Mali unafika hata kunabadilika. Kama vile mama amekuja hapa, siku kumebadilika, amekuja na msukumo mpya hapa, kwa sababu kuna kitu anatembea nacho. Hata mimi najua Kizungu. Brother Edward, nifungulie 1 Corinthians chapter 12 verse 1.
Nasema 1 Corinthians 12 verse 1.
Yeah.
Nasema basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hivyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana abariki maandiko.
Amen.
Pale mwanzo amesema ni mambo ya ufahamu. Ufahamu, kujua, yaani usikae katika ujinga. Mtu akuita mjinga hajakutukana. Kuna kitu hujui. Na siku utajua, wewe hutakuwa mjinga tena. Bwana asifiwe. Mnisikize vizuri. Nilipata nini nyingine mbio mbio, sasa siku hata tawasomea tu. One of the greatest mistakes believers make is assuming that spiritual things happen automatically. The spiritual must be taught. You do not operate in spiritual. Believers by accident. You do not grow spiritually by chance. You do not become effective in the things of God by mere attendance in church. You must be taught. Paul said, I will not have you ignorant. Now concerning spiritual gift, brethren, I will not have you ignorant. Notice what Paul said. He did not say, pray and remain ignorant. He did not say, fast and remain ignorant. He did not say, be sincere and remain ignorant. He said, I would have you ignorant. In other words, I want you to understand. I want you to be taught. I want you to know. Why? Ignorant is the enemy of spiritual growth. Christianity is knowledge-based. Many people think Christianity is emotionalism. Others think it is superstition. Some think it is merely attending meetings. But Christianity is found upon knowledge. Hosea 4:6 inasema, my people are destroyed for lack of knowledge. Not lack of prayer, not lack of sincerity, not lack of effort, but lack of knowledge. Many Christian believers are suffering today not because God has abandoned them, but because they do not know what Christ has accomplished for them. Everything God gives must be taught. The gift of the Spirit must be taught. Prayer must be taught. Faith must be taught. The gospel must be taught. Grace must be taught. Righteousness must be taught. Even salvation itself comes through knowledge. Romans chapter 10 verse 17. So then, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Faith is not an accident. Faith comes through teaching. God does not want ignorant believers. Many believers know church, traditional, but do not know Christ. They know religious activities, but do not know the gospel. They know what people say, but they do not know what the scripture teaches. That is why false doctrine thrives where knowledge is absent. That is why manipulation succeeds where understanding is absent. God bless you. Bwana asifiwe.